Naam, karibu tena mtazamaji, tukiwa na Baba Jose ndani ya studio. Baba Jose, ulikuwa unasema kwamba ilikuwa ni kawaida kwa mama kuanguka na mtoto.
Yeah.
Kwako ulikuwa unahisi vipi ukisikia kwamba mtoto wako pia ameweza kuanguka?
Nilikuwa nahisi vibaya.
Mhm.
Yeah, nilikuwa najua sasa nikisikia ameanguka na mtoto, nilikuwa najua sasa either mtoto anaweza angukia mtoto akufe.
Mm.
Juu mtoto ni mdogo.
Mhm.
Anaweza anguka. Sasa hebu angalia mama ni mzito hivi.
Na ni tukio gani ambalo huwezi lisahau wakati huo, wakati akiwa na mtoto?
Kuna time alikuwa ameshika mtoto tukiwa church hivi akinyonyesha mtoto.
Mulirudi church kwanza?
Yeah.
Mhm.
Akiwa ameshika mtoto. Unajua aliamka wakati tuliambiwa sasa tuamke tuimbe.
Mm.
Yeye alishindwa sasa mtoto atamweka kwa atamweka chini ama alishika mtoto hivi.
Mhm.
Lakini sasa ile shida ilimpata. Ndio hiyo alichukua mtoto, alirusha mtoto aje.
Oh.
Arusha mtoto, mtoto alikuwa na miezi 4.
Miezi.
Yeah. Alirusha mtoto, mtoto yani kutoka alianguka yani mimi mpaka ilibidi nitoroke nje juu singeweza hata kuchukua mtoto. Niona kama mtoto amekufa. But Mungu ni mzuri, pastor pale walichukua waliungana yani mpaka wakazima mitambo yote ya church. Mtoto akaombewa. Baadaye kidogo nilikuja kuna mama alitumwa na pastor kuja niite.
Mhm.
Mimi nilikuwa nimeamua kwenda kabisa. Nilikuwa nimeona sasa mtoto amefariki huyu. Kulingana penye alirusha mtoto. Naye akarudi akaanguka. Mimi nilikuwa mama mwenye alitumwa kuja niite.
Mhm.
Nilikuja. Mimi kukuja kaniambia baba Pati, usione ubaya. Itaisha, mtoto hajakufa. Kuja unaitwa na pastor uone mtoto. Unajua mtoto venye alitupwa hivi, venye mtoto aliangushwa.
Mm.
Unajua venye hata alianguka hapo, huyo mtoto hakulia.
Mhm.
Mimi niliona kama amezima tu, amezimia tu hapo safari moja. Ameisha tu, yaani kama amefariki.
Ule mshtuko.
Yule mshtuko juu mtoto hata hakulia.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mimi kurudi nilipata mtoto sasa mpaka kameingisha kidole kwa mdomo kananyonya. Lakini nilishukuru Mungu. Kachukua mtoto wangu kutoka nje, machozi tu inamwagika, mimi nalia. Shindo za ni mambo gani? Mungu niondolee hii shida yake. Mponye mke wangu apone. Tulee watoto.
Wewe alikuwa mtoto wangapi?
Na alikuwa mtoto wa pili.
Mhm.
Yeah. Huyu naye tena kwa huyu mtoto wa pili ikafika mahali mimi nimetoka nimeenda. Nilikuwa nimeitwa side za Nakuru.
Mhm.
Nimemwacha wapi? Huko Naivasha. Ni wiki ya kwanza kusema kuisha, mke wangu alirudi jikoni kupikia watoto.
Na ukimwacha uambii jirani niangalilie mke wangu.
Kuna mama jirani hapa alikuwa anaitwa Mama Sam. Nilikuwa namwambia mama, uniangalie tu mke wangu.
Mhm.
Ati masaa lunch ikifika, unaenda unamsaidia kupika.
Mm.
Ule mama juu naye tayari ana kwake alipatwa na shughuli.
Mm.
Mke wangu naye akaona hapana, juu Mama Sam ameenda naye akaingia jikoni.
Mm.
Nilipata tena, nilipigiwa simu tena amechomeka.
Miguu.
Huo mguu tu, hii mguu wa left huko naungua.
Mm.
Mguu wa right huko peke yake. Tena amechomeka wapi? Hapa. Sasa tena nitoke shughuli tena za kikazi Nakuru, nikuje tena wapi? Kuja nyumbani.
Nyumbani.
Tena ndio hospitali. Na kushughulikia mtoto wao, huyu mtoto mwingine nakimbia hospitali. Nashughulikia hospitali. Kule hakukaa sana, alikaa miezi 2.
Mm.
Tena ikawa tu ni vile vile. Sina pesa ya kulipa hospitali, ya kulipa bili hospitali.
Mm.
Tena nifanye nini? Tena niende niongee na daktari mkubwa. Akanihurumia pia, huyo akatoka tena bure. Mungu ni mwema, tukapata tena mtoto wa tatu.
Mm. Na kuzaa nazaa vizuri.
Kuzaa anazaa vizuri.
Mhm.
Hana shida yote. Hata kuna time nimempeleka hospitali, alikuwa anaumwa.
Mm.
Nikamwambia niaje, akaniambia si utafute pikipiki nipeleke hospitali.
Mm.
Nikamwambia sina pesa yake mamangu, sina pesa. Haya, twende basi.
Tutembee.
Tukitembea tu kwa njia hivi, kabla tufike hospitali, maji ndio hiyo njiani. Wewe akaniambia mtoto atatoka. Nikamwambia mama, jikaze tu. Huyu Mungu, sikubali tu mtoto mke wangu ajifungue hapa njiani. Nikamkaza, nikamwambia wewe jikaze kabisa mpaka tukafika hospitali. Hatukumaliza dakika 5 kuwekelea kwa kitanda hivi akajifungua. Sasa nakupatia story ya mtoto wa tatu.
Daniel.
Mm.
Huyo tena tumeng'ang'ana. Tumeng'ang'ana. Hakuna mtu anakuja kunisaidia.
Mhm.
Sister Lulu, hakuna.
Mm.
Kuja kunisaidia kupikia mtoto, kupikia mke wangu ama kunisaidia kuvua manguo. Hakuna.
Mhm.
Ni mimi tu.
Peke yako.
Mimi peke yangu.
Mhm.
Mungu ni shahidi, siongei hapa nikijaribu kuharibia mtu jina, hapana.
Mm. Mhm.
Kwa familia yetu ama kwa familia kina mke wangu, siharibie mtu yeyote jina.
Naam. Mhm.
Na sijakuja hapa kujisifu ndio nisaidiwe na mtu, hapana.
Mm.
Nimekuja kuongea ukweli ambao nimeupata mimi maishani mwangu.
Mhm.
Ile yale mashida yote nimepitia nikiwa na mke wangu na watoto pia. Sasa sijakuja hapa mimi niharibie mtu jina ama kusema ati familia ati walinitenga ama hapana.
Mm.
Ama walini reject. Ni ukweli walini reject.
Mm.
Mungu akiwa mbinguni shahidi. Yeah. Hao watoto wote mke wangu tumezaa naye ama alizaa. Kama Mungu alitupa hao watoto, hakuna mtu yote amenisaidia. Na hakuna usaidizi wote nimepata kupitia kwa mtu. Hata nguo. Kuna time huyu mtoto wa tatu huyu nimepewa tu na maji. Wale wamama wamejifungua wako huko nini kwa ward.
Mm.
Ndio walikuwa mke wangu hana nguo. Sina pesa za kununulia hata mtoto nguo. Inafika mahali mpaka mama tu mwenzake hapo jirani anampea nguo. Ka t-shirt, juu watoto wangu wote ni vijana. Anapea mtoto ka t-shirt. Hana hata hizi ma napkin, hizi ma nini za kufunga mtoto.
Mm. Na kazini ulikuwa upati pesa za kutosha bado?
Sikuwa napata pesa ya kutosha. Mara nimekimbia, nimepelekwa, nimeenda baharini, nimekimbishwa na maaskari, ma Coast Guard. Kidogo kidogo nikitokea na bado wanapitia ndani ya maji. Naingilia kwa ndani ya maji na kutokea tena kwa maji. Juu naenda kwa island kuvua samaki. Nikitokea napatana na viboko ndio hao. Mimi nanusurika kukufa tu.
Huko ni Naivasha, Lake Naivasha.
Naivasha, Lake Naivasha.
Mhm.
Napatwa na ma Coast Guard wananishika, wananipiga vita. Kuna time tena wamenipiga karibu hata mguu kuvunjike, hata nimekaa karibu miezi 3 bila kuteremka hiyo baharini. Yeah. Unapigwa vita mpaka unaita mtu, unaita mwanaume baba na si babako ama mzazi. Yeah. Ndio akuache tu wakuruhusu uende nyumbani. Yeah. Nimepitia magumu, Sister Lulu.
So mtoto wa tatu ulimlea vipi?
Mtoto wa tatu nimemlea tu na hiyo masaibu tu ya shida shida. But ilifika mahali daktari akaniambia usimruhusu mke wako aingie jikoni ama apike. Kama unataka kuavoid kumleta hapo hospitali tena.
Mm.
Mwepushe kabisa na moto.
Moto.
Na kama una masikio sikiza vizuri. Juu ukimleta hapa tena mimi nitakufukuza. Hata nitasema asitibiwe. Umrudishe nyumbani, uende wewe mwenyewe umtibu, ujue vile utamtibu. Na siku nitakuruhusu urudi na mke wako na hakuna amechomeka ama ameungua. Mke wako ataozea kwa nyumba. Kidonda kitakuwa kinatoa vidudu pale. Kama uko na masikio sikii?
Sikia.
Nikasema ni sawa. Nikamwambia daktari mkubwa ni sawa, nimesikia. Mke wangu hakudhubutu hata kuingia jikoni kupika.
Kwa unapika mwenyewe.
Mimi nilikuwa napika mwenyewe. Natoka job nakuja napika. Na nikipika chakula cha sapa wanakula mpaka lunch. Hakuna chakula moto mchana, chakula cha mchana. Hakuna hata kupasha moto. Wanakula kikiwa baridi vile.
Mm.
Yeah. Na venye daktari aliniambia nikafuata hiyo mtaratibu. Na hakuna ati mke wangu hakuna time ilifika mahali anaungua tena ama nampeleka hospitali.
Mhm.
Yeah.
So mkapata mtoto wa nne?
Tukapata mtoto wa nne. Sasa mtoto wa nne hakuna time, hakuna siku tena aliungua.
Mm.
Hapana.
Mm.
Juu mimi mwalimu daktari alinipatia nini?
Warning.
Alinipatia warning na nikaifuata.
Mhm.
Ikawa sasa ni kuanguka, kuanguka tu. Kuanguka.
Mhm.
Sipati pesa hata kumnunulia. Kwa mwezi nilikuwa nanunua dawa ya shilingi mia ngapi? 450.
Mm.
Nikinunua hiyo dawa inamsukuma mwezi mzima.
Mm.
Ilifika mahali nikakosa. Mwezi wa saba ilikuwa last year.
Mm.
Ilikuwa mwezi wa saba, mwezi wa nne.
Mm.
Kibaridi kilianza kuja mwezi wa tano hapo, wa sita.
Mhm.
Ikawa samaki nazo zimepungua baharini. Kukiwa na barafu samaki zinapotea.
Mm.
Nikawa sasa niko na uhaba wa pesa, sipati. Hata dawa nilikuwa naenda namnunulia tablet moja ama mbili za kutumia tu hiyo siku.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo siku ikawa alianguka. Mimi nikaenda bahari.
Ulikuwa hauko?
Nilikuwa baharini.
Mm.
Nikija nilimkuta anafua, amefua manguo nyingi na hata already ameshamngarisha mpaka vyombo. Ameosha mpaka vyombo za kupika.
Naam.
Ameosha mpaka vyombo za kupikia. Mimi akaniambia, baba, sina dawa. Hana dawa.
Mtoto wako sasa. Yeye mwenyewe.
Mke wangu. Sina dawa. Nikamwambia huyo, niko na 150 hapa. Kuna shilingi 150, wacha niende nikutafutie dawa. Shika hii 100 kwanza. Wacha nikimbie chemistry. Akaniambia ni sawa, ukimbie tafadhali. Unaona nilianguka nikajiu, juu alikuwa amejiunga, alikuwa amejiuma hapo kweli. Mimi nikakimbia nikarudi. Kurudi Sister Lulu, nilijikuta nilipata mke wangu. Nilipata mke wangu amefariki.
Pole.
Nimpata ameangukia meza, imemnyonga. Hapo ndio ilikuwa mwisho wangu na mke wangu.
Pole sana. Na wakati huo Baba Jose, watoto wako wapi?
Watoto walikuwa tu, ilikuwa Sunday.
Walikuwa kwa room tu?
Walikuwa wameenda church. Walikuwa wameenda church. Mimi nami nilikuja saa 8. Kuja Sunday alinituma dawa. Kunituma dawa. Sasa kurudi mimi ndo nilipata amepasa. Hata ile dawa hakutumia. Nilikuwa tunazo kwa mfuko. Hapo hapo nilichukua tu hatua ya kwenda kuripoti. Nikaenda nikaripoti. Maskari walikuwa wanakuja saa 6 usiku. Na mke wangu amefariki saa 11.
Na mwili uko ndani ya nyumba.
Kwa nyumba.
Watoto walivyokuja uliwaambia nini baba?
Watoto walikuja, hata siku walianza kulia tu. Okay, mi kumpigia mamake kumuelezea kenye kimetendeka. Mamake kuja alisema ati mimi nimeua msichana wake. Ati usiku kuanguka ameanguka, huyu ameuawa. Kwa hiyo miaka yote nimeishi na yeye, imefika mahali nimemuua. Katoto kadogo aka Joni aka last born sasa. Mtoto ako kitandani. Mtoto alikuwa amelala, mama yake amekufia hapa, amelalia tu meza hivi. Okay, nami niliwaachia Mungu, niliwaambia Mungu tu amsamehe. Nikamwambia okay, kama mimi nilimuua, twende wacha nifanyie postmortem.
Postmortem.
Already mimi ndio nilichukua hatua ya kwenda kuripoti. Okay. Maaskari vile walikuja wakaniambia toa thibitisho za vitu nini maandishi yote ya hospitali ya kwamba mke wako alikuwa na kifafa. Mimi nilitoa kila kitu. Mpaka zile mapepa za kudischargiwa zote, hizo makaratasi zote nilipatiana. Maskari wakathibitisha kwamba mke wangu alikuwa na kifafa na kifafa ndicho ameanguka juu ya kifafa ama amefariki juu ya kifafa. Mimi kuambia waende wafanyie mke wangu postmortem, hakuna wakuchukua hatua ya kwenda kumfanyia postmortem.
So baadaye kufariki sasa ndo wao wamekuja
Ndio wamekuja sasa na wakamchukua sasa, maombolezi ifanyie kwao.
kwao.
Okay, mimi naweza sema ukweli, sikuwa nimetoa mahari na inaruhusiwa kwetu kwa kimila yetu, kama hujatoa mahari hufai kuzika mke wako. Ikawa tu ni hivyo. Sasa mimi nilikuwa na target waniachie watoto. Juu yetu kama wangechukua watoto, hiyo ndio wangechukua mpaka uhai wangu hata mimi.
So ukaenda maombolezi kwa mke wako, kwa familia?
Sikuenda.
Ukwenda kabisa.
Nilikaa siku 3 bila kwenda. Juu ya kusema ya kwamba mimi niliua mke wa mama mkwe, yeye mwenyewe ndiye alisema mimi nimeua msichana wake ama mke wangu.
Na watoto? Na watoto uliwapeleka?
Watoto wako wanaenda mpaka leo, mpaka watoto wanamchukia, watoto hawezi enda huko. Sasa walikuja kunyang'anya watoto baada ya kuzika nani? Kuzika mama yao.
So kuzikani pia ukwenda?
Kuzika nani? Nilienda juu ya heshima ya mke wangu. Mungu akiwa shahidi, sikumuua.
Nilienda juu heshima ya mke wangu.
Walikuchukuliaje?
Hao ni wenyewe ndio wanajua. Mimi sijui.
Ulienda tu kuzika ukatoka?
Nilienda hata zile nyimbo walikuwa naweka pale za pale kwa mazishi zilikuwa tu zile za kunikera.
Mm.
Kuna kwanza kuna wimbo imeimbwa na sijui anaitwa Muigai.
Mm.
Ati ya kwamba yale unatendea mtu yatakuja kujulikana kwa haki.
Mm. Mm.
Lakini Mungu ni shahidi, sikuchukua hatua ya kuua mke wangu. Baada ya kuzika mke wangu, hata picha, hata hiyo familia kuja kupigwa picha pale kwenye jeneza, hakuna hata mmoja alikuja.
Mm. Mm. Mhm.
Hakuna. Hakuna yote alikanyaga pale. Mimi nilipigwa picha pale na mgeni na watoto wangu. Baada ya kufunika mchanga, tukachukua hatua kwenda nyumbani. Hata hakuna mtoto alikula kwa hiyo boma.
Mhm.
Niambia twende nyumbani kwetu. Nikiteremka na kitoka nikienda kutoka na watoto kwa gate, ndio tena wameita watoto. Hata hebu rudisheni, rudisha watoto huku. Nikamwambia basi wachukueni.
Mm.
Watoto walianza kulia.
Mm.
Baba sisi hatuendi, hatukai huku. Baba tunaenda kukaa na wewe.
Mm.
Nikamwambia hapana, endeni.
Mhm.
Watoto walipiga nduru hapo. Mpaka watu majirani wenye walikuwa wamekuja mazishi wakasema hapana, waruhusu watoto waende na baba yao.
Wanashangaa. Manake hawajui.
Mimi nilienda nikilia tu. Wale watoto wanalia na mimi nalia bado. Nashindwa sana mambo gani? Nimesingiziwa huko ati nimeua. Mara watoto ndio hao wanataka kuchukua mpaka watoto.
Mhm. Mhm.
Ilifika mahali mpaka nasema, ui, si hata afadhali hata mimi nikufe.
Mm.
Ikiwa ndio shida itanipata hii.
Mm.
Lakini Mungu ni mwema. Nashukuru. Juu watoto niko nao. Watoto wanasoma. Ndio, hata ingawa sina job.
Mm.
Yeah. Sina job.
Sasa ni muda gani tangu mke wako afariki?
Ni mke wangu alifariki last year mwezi wa 6.
Mm.
Yeah.
Na una mipango yoyote labda kuwasamehe wazazi, upeleke wajukuu? Wajua huwezi kubaki na hiyo kwa roho yako.
Nikienda sema nimewasamehe.
Mhm.
Nimewasamehe kabisa. Juu mimi najua Mungu ni shahidi, sikuua. Juu kama ningeua hata watoto wangu tu usingekuwa naishi nao.
Mm.
Hiyo damu yangu ingekuwa ime yeah, ile spirit ya mama yao, kama mimi nilichukua hatua ya kuua mama yao, hao watoto wangu hata wangeishi na mimi.
Mm. Mhm.
Hata ile upendo wa ingekuwa ndani yao.
Mm, kabisa.
Yeah. Wangenikataa.
Mm.
Yeah.
Na mhm.
Lakini juu ule upendo huko, mimi hakuna kitendo kama hicho nilifanya. Maana ndio hata watoto wananipenda. Hata kuna time wamenikosea hapo, mimi nikamwambia mimi napaki hizi nguo, kesho asubuhi mimi naamka niende. Na mtainiona tena. Nilikosea kufanya hivyo.
Mm.
Watoto walilala wakilia usiku mzima. Mimi nami tena nikaanza kulia. Nikajua watoto wananipenda. Lakini Mungu nisamehe tu. Nisamehe.
Mm. Na kwa hivi sasa Baba Jose,
Yeah.
unataka maisha yaweje kwa hivi sasa?
Okay. Kwa hivi sasa ningeomba kama mnaweza pata job.
Job tu.
Job shuleni niko na bili ya hospitali, niko na bili ya shule kule ya 15K.
Mm.
Nimekuwa tu naenda shuleni naongea na mwalimu mkuu.
Mm.
Ananipa, jua najua mama watoto alipotea, alifariki. Si mimi tu peke yangu. Na yale mapato unapata pale baharini, yani saidi ni ya chakula tu. Pale
Tunataka kazi ya aina gani? Umesomea nini? Maanake umesema kwamba ulimaliza darasa la 8.
mi job tu, ene job. Mi hata ukiniambia niokote hii uchafu iko hapa, mi nitafanya.
Ah, Baba Jose, hapa hakuna uchafu lakini.
Mi hata niambie nifanye nini nitafanya.
Haya, sawa. Na pole sana lakini Baba Jose. Pole sana, pole sana.
Nashukuru.
Na sio rahisi. Na hao ndio watoto kwa hivi sasa.
Hao ni watoto wangu.
Unaona kwa runinga, huyu ndio first born.
First born, second born Patrick, third born ni Daniel, fourth born ni akadogo sasa, Jose, nani John.
Mhm. Mm. Mm. Sasa huyu first born anafanya shughuli gani?
Yako shule. Anaingia grade 6.
Mhm.
Yeah.
Na hapo ndo nyumbani kwa hivi sasa.
Yeah, hapo ndio home.
Ni eneo gani mnaloishi?
Naivasha place inaitwa Character.
Mhm.
Yeah.
Tuelezee tu hapo ni wapi, watoto mnalala hapo?
Hapo ni kwa nyumba, ni kwangu hapo kwa sasa kwa nyumba. Yeah. Hata nilikuwa nimepewa unga kilo 2 hapo na jamaa tu rafiki. Nilikuwa nimewasongea sasa kwa ugali. Baada ya kumaliza kula sasa nilikuwa na watu nikawatoa hapo nje niwafunze. Nilikuwa homework kila saa, kila siku. Yeah.
Sasa haya ndo maisha yako na watoto wako.
Haya ndio maisha yangu na watoto wangu. Yeah.
Na ungependa yawe mazuri zaidi.
Ningeomba tu. Yeah.
Haya, nakupatia muda dakika moja tu, angalia ile kamera ya tatu, ueleze kile kitu ambacho unachotaka na pia vile vile uweze kutoa nambari yako, naona tayari ishawekwa.
Yeah.
Lakini kwa kauli yako, sema unachotaka, ongea na mtazamaji anayekutazama.
Yeah. Okay. Yeyote yule anayenitazama ama ambaye anayesikia sauti yangu, mimi naitwa James. Ningeomba tu yeyote yule anaweza kunipatia, anaweza kuwa tuna job, anipee job ili niweze kusaidia watu hawa watoto wangu. Yenyewe ndio natamani, ningetamani niwalee vizuri na maisha mazuri pia kama wale watoto wengine pia. Na wafurahie, nifurahie nikiwa nao. Yeah, naomba tu mwenye atabarikiwa tu na kibali cha kazi anipe. Hata kama kifedha tu niweze kuwalipia ile bili ya shule na hata wapate chakula. Ya, niwanunulie mavazi, viatu. Unaona hata pia wamerarukiwa mpaka na viatu. Yeah.
Nambari yako?
Nambari ya simu ni 0110 364 330.
Na hii ni namba ya nani? Ya James Kamau?
Ya, ni yangu. Ile iko pale? Ah, ile si namba yangu. 07 07 0701
Naomba uiseme vizuri. 07
0110 364 33 no 0110 364 330.
0710.
Yeah.
Tuseme tena ya mwisho kwa mara ya mwisho.
0110 364 330
Pole sana kwa mtazamaji kwa mkanganyiko huyo wa namba. Tutaweza kwa wale ambao waliweza kutuma kwa ile nambari ya kwanza, tafadhali tunaomba tu reverse. Lakini kwa nambari yako 0110 364 330, 0110 364 330, 0110 364 330.
364 330. Yeah. 364 330. Yeah.
Mtazamaji, kama umeguswa na simulizi yake siku ya leo, basi kidogo ulicho nacho pia tuweze kumsaidia Baba Jose siku hii ya leo. Kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na sehemu ya pili ya Shajara.
Bado.
Usiende mbali.